Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya UhondoTV. Karibu karibie katika uga wa kimichezo. Kubwa zaidi ni kwamba leo klabu ya Yanga imesaini mkataba wa shirika la bima la taifa National Insurance Corporation, yaani NIC, kuwa mdhamini wa mchezaji bora wa mwezi, yaani NIC Player of the Month. Mkataba huo ni wa miaka mitatu wenye thamani ya shilingi milioni 900, sawa na shilingi milioni 300 kwa mwaka. Kufuatia mkataba huo, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amezungumza na waandishi wa habari leo Oktoba 9 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa Yanga itahakikisha kuwa mkataba huo utapewa thamani sahihi na kile kinachowekezwa na NIC. Nikianza kunukuu maneno yake, anasema mkataba huu utakuwa unalenga mchezaji mmoja mmoja kama mchezaji bora wa mwezi. Tunakuhakikishia mkataba huu utatoa thamani sahihi ya kile kilichowekezwa kwetu, maneno ya Engineer Hersi Said. Lakini pia utaratibu ambao utatumika kumpata mchezaji bora wa mwezi ni jopo la ufundi la Yanga litatangaza wachezaji watatu ambao watapigiwa kura na mashabiki au wapenzi ili kumpata mshindi, ambapo zoezi hilo la kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa Yanga, yaani NIC Player of the Month, litaanza rasmi mwezi huu Oktoba mwaka huu huu wa 2023. Kama mtakuwa mnakumbuka, hii inakuwa ni kwa mara ya pili kwa vilabu vya Tanzania kuingia mkataba wa namna hii, ambapo mwaka 2021 klabu ya Simba iliingia mkataba na moja ya kampuni kwa ajili ya kudhamini tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ambaye anachaguliwa na mashabiki kwa kupigiwa kura. Mkataba huu ambao ulikuwa wa kipindi cha miaka miwili. Lakini pia inatajwa kuwa mkataba wa Yanga ndio ghali zaidi kwa mikataba ya namna hii, tofauti na mingine iliyowahi kusainiwa. Nikusiendelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, Twitter na Instagram kwa jina la UhondoTV, pia kwa website yetu kupitia jina la Uhondo Media. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Mhariri wa taarifa hii ni Emmanuel Charles.